Jeshi la Polisi Tanzania mnatakiwa mjitathmini. Yote haya yametokea, hatufurahii watu kufa, hatufurahii watu kuondoka, ila tunatoa hizi nabii ili watu waepuke haya majanga. Tunatoa hizi prophecy ili kuwasaidia watu, kusaidia vikundi vya watu, kama ile tumetoa kwa ajili ya kusaidia jeshi la polisi kuweza kujirekebisha.
Ghafla nasikia natekwa baba, natekwa, natekwa. Na watu sasa huko, huyo hapo ni jirani ambaye alikuwa hapo nje, naye aliona hiyo gari ikiwa inakuja.
Kuna kijana wa Balozi Jacob Gumbo ametekwa.
Lakini tukaona tu mtu kanyenyuliwa yani juu juu, yani ile utekaji ule sijawahi kuona, yani ndo nimeona leo. Mtu kashikwa yani kama vile jambazi sugu huku na huku, yani akatupiwa kwenye gari.
Mchungaji wa kanisa la Huduma ya Kristo lililopo mtaa wa Fidifosi kata ya Murieti jijini Arusha, Steven Jacobo mwenye umri wa miaka 35 ametekwa na watu wasiojulikana asubuhi ya leo tarehe 16 Mei 2025 wakati akitoka nyumbani kwake. Wakizungumzia tukio hilo, mashuhuda na majirani wa eneo hilo akiwemo baba yake mzazi ambaye ni balozi katika shina hilo wamesema waliomteka walifika na gari aina ya Land Cruiser lisilokuwa na namba za usajili, ambapo walimkokota kwa nguvu huku mchungaji huyo akipiga kelele za kutekwa, lakini haikusaidia na walimtupa kwenye gari kisha kuondoka naye. Wamesema kuwa wakati gari hiyo ikiondoka eneo hilo la tukio lilikuwa kwenye kasi, na lilipofika maeneo ya Fidifosi darajani likamgonga mtu wa bodaboda na kisha kuendelea na safari, lakini madereva bodaboda walijaribu kukimbiza gari hilo ili angalau kutambua nini hasa kimejitokeza. Walipofika eneo la Kisongo, watu hao walisimama na kuwatolea bunduki bodaboda hao, hali iliyowatia hofu na kurejea Arusha mjini. Hata hivyo, mwenyekiti wa mtaa wa Fidifosi Veronica Guta amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo, lakini vile vile mashuhuda wakieleza zaidi. Kwa njia ya simu tulimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ili kuthibitisha kuwepo kwa taarifa hii. Simu zake ziliita bila kupokelewa mpaka taarifa hizi zinakwenda hewani.
Mimi ni shuhuda hili tukio, nilikuwa hapo nje nikaona gari jeupe linatoka huku juu. Nilivyokuja likawa mimi natoka juu na mimi nateremka. Kataka kuingia ndani kwangu, kuna mama huku nyuma kaniita. Alivyoniita, nikarudi pale tukawa tunaongea labda gari linamtafuta mjumbe, kuna tukio. Mara watu wakafungua mlango. Kuna mkaka mmoja katoka huku chini, akaenda kwenye hilo gari la kuna kijana wa huyu aliyetekwa, alikuwa anatoka kwao, anarudi kinyume nyume hivi nyuma. Gari lililotoka juu likambloku kwa nyuma. Watu wakashuka wawili, mwingine alikuwa huku chini, watatu akaungana nao, akasimama, wakaenda pale kwenye gari lake wakaanza kumuongelesha. Na mimi nikawa nimepanda juu. Kuangalia nyuma nakuta kijana ndo anaburutwa. Anasema jamani, msaada, natekwa, natekwa, mnisaidie. Ndo tukaanza kupiga ukunga. Tulipopiga ukunga wananchi wakatoka, gari lenyewe likakimbia likateremka kwa chini. Ndo tukio likaishia hapo. Sijaona silaha, labda walikuwa ni watu walioshibashiba, ni watu wazima miaka 30 40, 35 40, wa baba wa baba wote.
Na walikuwa wangapi kama kwenye gari hivi kwa mfano?
Kwenye gari niliona kuna dereva kushuka, na huku kwa nyuma kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anafungua mlango wa nyuma ya kuruza. Na walioshuka pale walikuwa wawili, watatu walikuwa hapa mtaani, alikuwa anasoma labda ramani. Hayupo tangu asubuhi, tulikuwa tunamuona anakuja dukani ananunua vocha, ananunua maji, anatembea tembea mtaa. Baadaye ndo akaja akaungana nao kwenye gari la yule mtumishi.
Walikuwa wamevaliaje?
Wamevaa nguo za kawaida. Mmoja alikuwa amevaa t-shirt na jinsi ya blue, mwingine alikuwa anapiga rada hapa asubuhi alikuwa amevaa t-shirt na jinsi ya blue na kofia amevaa mpaka usoni. Na wengine walikuwa wote wamevaa tu kawaida, lakini walikuwa smart.
Walikuwa wanamwambiaje wakati anamkamata?
Sisi hatujasikia wanachoongea. Wenyewe walikuwa waongei, yule aliyekuwa anakamatwa ndo akaomba msaada, natekwa, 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 na sisi ndo kuanza kupiga kelele. Mimi nimehuzunika kwanza, nikakimbia, nikataka kumsogelea gari, bado nikakimbia, nikaenda kwa mtu kujificha kwanza, nikarudi tena, nikaingia kwenye geti la pale kibandani, nakosa pa kwenda, yani nimeogopa sana, sijawahi kuona mtu anatekwa, nimeona tu hivi live. Ni ngumu. Gari kukuja kusimama imetumia kwanza kama dakika 5-6 hivi. Maana imeanza ikasimama, wakaongea naye, sisi hatujawafuatilia. Tukajua labda wanamtafuta mjumbe. Baadaye kwenye kumpeleka hajachukua dakika nyingi, kama dakika 3 hivi 2.
Naitwa Lucy. Mimi nilichokiona, sisi tuka tumekaa kwa pale chini. Nilichokishuhudia ni kwamba yeye alikuwa anatokea juu, akawa anakunja kona hivi kuingia. Wakati anaingia, hilo gari lingine limetoka kwa nyuma, ikasimama. Ilivyosimama, nikaona wameshuka wakaka hao wawili. Mwingine akashuka akazunguka kwa huku, wengine wakashuka kwa huku ambao ndo upande aliokuwepo yeye. Baada ya hapo ni wakawa wanamvuta, wamemvuta, wakamuingiza kwenye gari kwa nguvu, wakaondoka. Siwezi kujua sasa walichokuwa wanamwambia, sijui. Maana mimi si nimekaa kwa kule, na maana nilikuwa naona kwa mbali. Kwa wanamvuta wanamuingiza kwenye gari, alisema jamani nisaidieni, nisaidieni, natekwa. Alivyosema hivyo watu walitoka. Lakini sasa mpaka watu kutoka wameshampakia na gari limefanyaje? Limeshaondoka.
Mimi naitwa Jacob Gumbo, mimi ni balozi lakini pia ni mchungaji wa hii huduma ya Kristo hapa. Kwa hiyo siku ya leo kulivyokucha asubuhi kwenye saa 2 hivi, kijana wangu ambaye ndio yeye ndiye anayehudumu zaidi hapa, maana yeye kwenye huduma yeye ni kama mwenyekiti na mimi ni kama makamu mwenyekiti kwenye huduma. Unaona? Kwa hiyo asubuhi alinipigia simu. Akasema kuna watu wanakuja kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani kuja kuangalia mazingira ya hilo kanisa, maana hilo kanisa limesajiliwa lakini halijapata certificate. Kwa hiyo tuliomba hiyo certificate, wakatuambia basi mtapata baadaye mpaka tuje tujiridhishe. Ni muda mrefu sana, lakini sasa kwa leo ndio akapata hiyo simu kwamba wanakuja. Basi mimi aliponiambia hivyo nikamuuliza unawafahamu hao watu? Akasema na wafahamu. Unaona? Basi nikamwambia basi sawa, mimi nawasubiri hapa. Basi wakati walipokuwa wamekaribia wakapiga simu. Wale watu wakampigia simu. Yeye naye akatupigia simu hapa nyumbani. Tukamtuma kijana wetu. Yule kijana, yule mtumishi akampa simu ya kati ya wale watu waliokuja asubuhi kwamba mpigie simu mmoja wapo ambaye anaitwa Rama. Basi akapigia simu ili apate vizuri pale akampokee. Basi akawapata, wakaja hapa nyumbani. Basi wakaja wakaangalia mazingira, tukaingia kanisani hapo wakaangalia kanisa ni hilo hapo. Wakaingia wakaangalia kama basi wakasema kumbe ni huduma nzuri, pako vizuri, hakuna tatizo kabisa. Sisi tumekuja tu kuthibitisha ili nini tuwape certificate, maana sasa hivi si mnafanya huduma lakini bado hamjapata certificate, mna ule usajili wa muda. Basi tukasema basi nikawauliza wewe mnaitwa nani? Yule akaniambia na mimi naitwa Rama. Na wewe dada? Anasema mimi naitwa Jacqueline Limo. Unaona? Basi nikawatoa tu nikamwambia karibuni hapa ni kanisani muda wowote, maana kanisa halizuii mtu. Basi nikawatoa hiyo asubuhi hiyo saa 2 sasa. Unaona? Nikawatoa tu hapo nikaagana nao wakaondoka. Unaona? Lakini wakati tunaongea pale hapo ndani, yule kijana ambaye ni Rama alikuwa anachukua picha huku nje. Alikuwa anachukua picha. Mimi nikaona ni kawaida kama mtu amekuja kuangalia mazingira labda ili kuenda kupitishia ule usajili, labda lazima labda achukue mazingira vizuri ili akawahakikishie na pengine baadhi ya viongozi. Basi sikutaka kumuuliza kwamba umechukua picha au nini. Basi nikawatoa tu wakaenda zao. Baada ya hapo haikupita masaa kama masaa 2.5 au matatu. Unaona? Ndio sasa nilikuwa hapo naye nimetulia kwa sababu sasa watoto wake walipelekwa kliniki. Aliwapeleka kliniki, sasa anarudi. Unaona? Anarudi hapa sasa anaingia ndani kwenye geti, ameingia tu kama hatua 4 tu. Tayari kawa wamemblock kwa nyuma huko. Sasa mimi nikasema labda pengine kwa sababu ni balozi, mara kwa mara maskari wanakujaga mara kwa mara. Wale wawili walikuja kwa miguu na waliondoka. Walipoondoka tu baada ya masaa 2.5 au matatu ndio ikaja hiyo Land Cruiser sasa, ambayo ndio na yeye akawa anakuja ili nini akachukua watoto wake. Umeona? Sasa mimi nilikuwa nimepumzika sasa hapo. Nasikia watu wanazozana zana hapo nje. Ghafla nasikia natekwa baba, natekwa, natekwa.
Na watu sasa huko, huyo hapo ni jirani ambaye alikuwa hapo nje, naye aliona hiyo gari ikiwa inakuja. Kwa hiyo mimi nilipotoka pale sasa na kufika pale tayari wameshamuingiza kwenye ile gari. Unaona sasa, maana sasa ni Land Cruiser hadi top hizi. Na nikaangalia namba, hamna namba. Sasa sina la kufanya pale, kulikuwa na mawe mawe tu pale, nikachukua tu jiwe kubwa nikapiga ile gari huku nyuma. Ikali kapasuka kioo. Kwa hiyo watu sasa kule kila anayemuuliza kwamba ile ipasuka kioo ndio tumeiona. Unaona, wakawa wameshuka huku chini. Wakafika nguzo za chuma huko, wakapiga kona. Mimi sasa nikachukua pikipiki kufukuzia yule mwenye ambaye amenichukua, naye akawa na hofu. Hakunipeleka mbali, akasema bwana, mimi naona tu twende kituo cha polisi. Kwa hiyo sikuwa na namna yote, sasa nikamwambia twende. Unaona, tukaenda kituo cha polisi pale, nikawaeleza, wakaniambia bwana, hiyo issue ni ya nenda Central. Basi nikachukua bajaji nikaenda Central. Unaona? Kwenda Central kule wakaniambia kituo hicho kinajitegemea kabisa, kiko kamili. Kama huyu alikwambia uje huku inawezekana sio mwelewa. Na hawa vijana muda wageni wageni. Kwa hiyo nenda kamuone afande fulani aitwa Afande Jacob. Unaona, ukimkosa muone afisa CID hapo. Basi nikarudi nikaenda hapo. Nikufika pale ndio yule kijana sasa akanipeleka kwenye ofisi ya CID kwa hakuwepo. Kwanza nikamuulizia yule Afande Jacob, nikamwambia Afande Jacob hayupo. Basi nikapelekwa kwenye ofisi ya CID pale, nikakaa, nikaambiwa hayupo lakini atakuja sasa hivi. Wakampigia simu akasema nakuja, nakuja, nakuja. Nimekaa muda mrefu. Nikaambia labda basi mimi yule ambaye askari nimemkuta pale, nikamwambia basi kwa vile pengine ana shughuli nyingine mimi nitoke, kwa sababu hii issue inatakiwa ufuatiliaji ili nikaweze kuangalia namna ya kufuatilia, maana kuna watu wengine tumewapigia simu kwenye njia za Moshi na njia za Babati. Bahati nzuri akaniambia huyu hapa anakuja. Alipokuja pale ndio akaniambia, akanihoji na yeye pia akaniambia basi hilo jambo uje kesho asubuhi saa 1 ili tuje tuandike vizuri statement. Maana kawaida yetu masaa 24 kama mtu hajapatikana ndio unaona. Kwa hiyo basi ndio hivyo, lakini sasa wakati ule naenda kule Central, kama nilivyowaambia kwamba nilipokuta wale watu pale kile kigenge pale, nikawauliza, ndio akaniambia kuna gari imepita kwa spidi kubwa hapa. Hiyo gari imegonga mtu amekufa, na ndio hao watu watoe wameifukuzia, lakini walipofika sehemu za Kisongo kule wakaonyeshwa bunduki wakaacha, wakaamua warudi. Unaona? Na huyo kuna mmoja ambaye anauliza uliza naye, nafikiri ndiye aliyefiwa na huyo mtoto. Naye anauliza kama huyu mtu kama amepatikana au watu wamepatikana au ni vipi. Kibandani. Field Force pale kuna daraja pale, maeneo yale yale pale. Wao wenyewe wanasema amekufa, lakini mimi sasa sijathibitisha, nimeona damu tu pale. Kwa hiyo sasa pale walivyonielezea kwamba gari imepita kwa spidi kubwa, unaona? Nikawauliza ime huku nyuma kuangalia kioo imepasua kioo, akasema ameweka pazia. Lakini wale yule mmoja akawa anasema bana tumefukuza, alafu mbona kama vile kuna namba kama hazieleweki, kuna namba ambazo wakazitaja mara mbili mbili kama tofu za aina mbili. Unaona? Sasa ni sawa, mimi sasa nikashindwa kuelewa kwa sababu mimi pale kwenye tukio sikuona namba. Nikauliza aina ya gari, unaona, wakaniambia ni Land Cruiser kweli, lakini sasa unaona, lakini sasa yeye baadaye wakaniambia kuna namba tuliziona, wakazitaja taja pale, lakini sasa sikuwa na uhakika nazo sawa sawa. Kwa kweli ninavyo tu hisi huyu kijana kweli hana matatizo yoyote na mtu yoyote kabisa, ila ninavyohisi labda kwa sababu mara kuna maono ambayo anaonyeshwa, naona, na akionyeshwa unakuta kwamba ameambiwa aweke wazi kwenye taifa la Mungu. Kwa sababu mimi pia kuna wakati nilimwambia sasa ni hivi, akasema baba, haya nimepewa na Mungu, nisiposema nitapigwa. Kwa hiyo yako mambo ambayo najua nikahisi kama mimi kama mtu mzima kwamba maeneo yanayogusa labda pengine ndio sababu. Kwa sababu hata ugomvi na mtu yeyote hapa mtaani wala hapa mtaani hana mazoea na watu wa aina yoyote. Mara ya mwisho kuna hiyo yani hiyo clip ya mwisho ambayo alionyesha kwamba kuna maaskari ambao watakufa, ambao hao ambao wanaonea watu. Unaona? Mungu ataanza kuwashughulikia. Unaona? Sasa hiyo clip kumbe kairusha. Mimi kwanza nilikuwa Sijajua, nilikuja kuiona dakika za mwisho ndio naanza kuiangalia, jambo likatokea kama hilo. Unaona? Na hiyo hata nyinyi wenyewe mkitaka kuangalia kwenye mkifungua huduma ya Kristo, mkifungua huduma ya Kristo mtaona tu maono yake, tabiri zake, maonyo kwa viongozi. Huwa anafanyaga hivyo mara kwa mara. Mkifungua hapo kwenye huduma ya Kristo mtamuona mara kwa mara akijaribu kutoa ndoto zake zile ambazo Mungu amemwonyesha na kuwaambia watu, jamani, kumeonyeshwa hiki, hii nawaambia ni Mungu kanionyesha kwenye ndoto. Kwa hiyo huwa nawaambia ili kama ikiwezekana, maana na nyingine ni nabii, nikionyeshwa hivi lazima niwaambie ili kama ikiwezekana mtu ajiepushe. Unaona? Sasa ni mimi kwa mawazo yangu nahisi labda kwa sababu ndio hilo. Sasa ya juzi sasa kuna maaskari wamepigwa radi huko. Katika mazingira ambayo watu walikuwa maaskari wawili wakapigwa radi wakawa wamekufa. Naona ni kitu ambacho sasa labda yeye sasa ndio akawa amenukuu utabiri wake wa nyuma, akasema jamani, muangalie haya mambo nishaonyeshwa. Naona sasa hili iliyotokea. Pamoja kwamba nyinyi ni maaskari, lakini muwe makini kwa sababu yuko Mungu. Unaona? Kwa hiyo kama vile anawatahadharisha. Lakini sasa mimi sikujua, sijakuwa na uhakika kwamba hilo ndio sababu au nini, lakini sasa kutokana na nilivyoishi naye, hana mgogoro na mtu awaye yoyote, yeye ni yeye mtu na huduma muda mwingi, yeye ni yeye na huduma, anaweza kukaa siku nzima hamuoni, ni kwenye huduma, anaomba usiku na mchana. Kwa vile wale watu ni mara ya kwanza kuja hapa na wao wametoka Wizara ya Mambo ya Ndani, na kama vile wamekuja kupajua, walikuwa hawapajui. Unaona? Sasa kwa hiyo wakawa ndio wamepajua sasa. Unaona? Hivi kama mtu amekuja kwako akamwambia bwana, sisi nilikuwa sipajui, sikuwa napata taarifa zako, lakini kwa sipajui. Kwa hiyo akapajua, alafu mtu wa idara hiyo hiyo. Unaona, alafu ghafla kukatokea kitu kama hicho. Sisemi mia kwa mia, ila mtu unaweza kuwa na mashaka. Unaona, sijasema kwamba ni wao wamesababisha au nini, lakini kwa sababu wao ndio wametoka Wizara ya Mambo ya Ndani kwa sababu kufuatia usajili, na walipoondoka ikatokea baada ya masaa mawili matatu ikatokea jambo kama hilo. Kwa hiyo nakuwa tu na mashaka, lakini sio kwamba nasema ni wahusika hasa. Pale sikusikia kwa sababu mimi nilikuwa ndani, wao walikuwa huku nje. Kijana, nimesikia tu akasema kwamba yaani neno la mwisho ambalo umesikia ni ile tu kwamba yani kama vile alipopiga kelele tu basi. Kwamba natekwa, natekwa. Unaona? Mahojiano ya kawaida walikuwa mahojiano kwa chini sana. Lakini sasa ile mimi kuja kushtuka kwamba nasikia mtu anatekwa. Mimi gari hii ni Subaru, huwa mara nyingi nani si unaisikia. Kwa hiyo mimi nikajua ni yeye anaingia tu hapo, hamna tatizo. Sasa kwa nini nimeona sasa kwamba hii ni vita. Kwa sababu kama mtu anatekwa, anachukuliwa, anaingizwa kwenye gari, lazima sikajua hii sasa ni vita. Ndio maana nikachukua mawe sasa, kwa sababu sina namna yote ya kujani, sina silaha yoyote. Sasa wajua mimi ni mwanadamu. Ni mwanadamu. Kuna mahali sasa unakuta mtoto wako kama anafanyiwa kitendo cha ghafla, kwa kweli lazima pale utafute namna ya kumtetea. Masuala ya utekaji yapo. Yapo kwa sababu tunayaona kwenye YouTube, matukio yale tunayaona. Hata wakati ule yule kuna mmoja alitekwa kule akajitetea sijui, unaona? Ni tumeona, huwa tunaona. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hayapo, yapo, tunayaona, yapo. Na sasa nilipoona ile hali ilipojitokeza pale sasa nikajua ni yale yale. Mimi kwa kweli kwa serikali wao ndio tegemeo letu. Raia wote tunategemea serikali, tunategemea uongozi wote wa polisi, unaona, na jeshi lote la polisi tunaotegemea. Kwa hiyo labda kwa sasa hivi naomba tu wanisaidie kufuatilia hiyo hali. Kwa sababu kama hali zinatokea za aina hiyo, kwa kweli uhakika zaidi hapo haupo, kila mtu hayuko salama.
Doto Gora ni msaidizi wa balozi na ni jirani yake.
Nilikuwa hapo nje, mimi na kibanda changu hapo nje. Nilikuwa nafua kidogo, tukaona gari imekuja. Gari ilivyokuja wakashuka watu kama wawili. Walivyoshuka wawili wakaja huku. Mimi niliona ile gari, basi nikawa naisubiri itoke na balozi atoke, labda nisemeshe kuna tatizo gani. Nilijua ni watu wanakuja kwa balozi. Kidogo nikasikia purukushani sasa. Nikasikia huyu kijana wa balozi sasa kutupa macho hivi ameshikwa huku na huku, na yeye anapiga kelele. Nisaidieni natekwa, nisaidieni natekwa. Alipokuwa anapiga kelele sasa sisi na sisi hatujui nini, na mimi nikaanza kupiga kelele. Nikapiga yowe nyingi sana, wengine wakapokea huku, wengine wakapokea huku. Basi ile wamepokea wakawa wamemwisha muingiza kwenye gari, gari ikaondoka. Balozi anakuja, gari ndo inaondoka. Kwa hiyo kila mtu tukaachwa hapa tumeshangaa, tujui ni nini, hatujui ni watu wametoka wapi, ni watekaji wa kutoka wapi, hatukujua. Lakini tukaona tu mtu kanyenyuliwa ni juu juu, yani ile utekaji ule sijawahi kuona, yani ndo nimeona leo. Mtu kashikwa yani kama vile jambazi sugu huku na huku, yani akatupiwa kwenye gari. Hasa tukujua ni nini. Baada ya hapo tukaachwa tumeshangaa shangaa tu. Balozi gari imeondoka sasa, tutachukua mawe tumkimbize nani? Balozi ndo alikimbiza kidogo, maana kwangu ni kwa mbele kidogo. Wakati gari inaondoka, balozi naye ndo anatoka kwake akachukua mawe. Mimi niko nyuma yake. Hawana sare. Kwa hiyo mimi siwezi kujua ni askari au sio askari. Mimi niliona ni watu wa kawaida. Wana mwili mwili matafutafu hivi. Mwingine mrefu ana mwili kidogo, mwingine mfupi kidogo, kavaa kofia ya chepeo hivi. Niliowaona mimi walikuwa wawili na mmoja wa watatu alikuwa anatembea kwa mguu, ndo gari ikamfuata nyuma. Haijageuza, yani ilikuja hivi. Inaangalia huko kona ikatokea huko huko mbele. Sisi tunamjua huyu kijana ni mchungaji, hayuko kwenye siasa wala sijawahi kumuona akigombana na mtu kwa kweli, ni mtaratibu. Uwaga hata marafiki mimi sijawahi kumuona nao. Na huu mtaa upinzani sana hakuna. Kwa hali ya leo imetutisha kwa kweli. Sidhani kama tuko salama. Na hatujui hao watu ni wa namna gani. Tumeshindwa kuelewa.
Kwa majina yangu naitwa Veronica Simon Guta, ni mwenyekiti wa mtaa wa FFU. Kwenye majira ya kama saa 6:12 mchana nilipigiwa simu na mwananchi nikiwa kwenye kikao kwamba kuna kijana wa balozi Jacob Gumbo ametekwa. Baada ya kutoka kwenye kikao ilibidi nifike nyumbani kwa balozi. Na akanielezea ni kweli kijana wake alikuwa amempeleka mke wake kwenye hospitali kwa ajili ya watoto wapatiwe chanjo, lakini yeye akawa amerudi nyumbani. Baada ya yeye yule kijana kupigiwa simu ili aende kuchukua wale watoto, ndipo alipokuta gari nje likiwa limepaki na wakamvamia na kumchukua. Kwa kweli ni kweli mimi kama kiongozi baada ya tukio nimefuatilia, lakini pia mzazi wake ambaye ni babake na mamake walikwenda kuripoti polisi na wakaambiwa kwamba baada ya masaa 24, maana na ndizo taratibu za kipolisi, ndo waende kutoa maelezo zaidi kama atakuwa hajaonekana. Of course hili ni tukio la kwanza. Sijawahi kusikia hata siku moja kwamba mtu ametekwa, ndo tukio la kwanza. Binafsi nimeshangaa kwa sababu yule kijana namfahamu, ni mchungaji na pia ni kijana mmoja mstaarabu. Sasa sijajua nini kimepelekea labda akaweza kutekwa na watu. Hata na wao bado hawana kesi yoyote ambayo imewafikia ya mtu kutekwa. Kwa maelezo ya balozi ambaye ni baba mzazi wa Steve, anasema yeye mwenyewe alikuwa ndani, lakini baadaye alisikia sauti ya kwamba anatekwa. Alivyotoka alikuta ni kijana wake, na anasema watu wale walikuwa ni zaidi ya watu watano. Na pia lile gari halikuwa na plate number, ila ni cruiser. Hawakuongea chochote kwa sababu balozi alikuwa ndani, lakini na kijana naye alikuwa ametoka na gari anageuka ili aende hospitali. Kwa hiyo balozi hakuweza kusema nao chochote. Kwa kweli taarifa hiyo pia na mimi nimeipata tu kwa balozi. Baada ya wao kwenda Central ndo wakakuta pia hilo tukio barabarani. Hilo la mtu kugongwa, lakini pia binafsi siwezi kudhibitisha kwamba ni gari hiyo, maana sikuwa nimeona. Kwa kweli kwenye maisha kuna changamoto nyingi. Ni tunachopaswa kufanya labda ni kuwa tu watulivu na yani kutokuwa na tofauti na mtu yote, kwa sababu siamini, sijawahi kusikia lalamiko la yule kijana amegombana na mtu.
Lakini siamini kwamba tu mtu anaweza akakuteka labda pasipo sababu. Sina ushahidi kwamba labda alikosea, alimkosea mtu au kama babake anavyoeleza kwamba, maana mimi sijaona hiyo klipu, kwamba alitabiri maaskari walikufa na wakafa kweli. Sijui kwa kweli, siwezi kulisemea hilo. Inategemea, mimi sikuwepo, sikushuhudia lile tukio. Kwa hiyo kwa kuwa na mimi ni kiongozi, huenda ningeweza kuwaona hao watu kwa idea nilionayo, ningeweza kuwatambua ni maaskari ama ni watu wa kawaida. Lakini kwa kuwa sikuwaona, pia hilo siwezi kusema walikuwa maaskari ama ni raia. Simaanishi kwamba labda, yani nimeongelea tu, maana wanadamu tunatofautiana. Kuna mtu tu ana akili yake mbovu. Tunasikia matukio mengi. Hata kama inatokea tu baba anamchinja mtoto, hilo haliwezi kushangaza kwamba kwa kauli nilotoa kwamba labda huenda amekosea au hajakosea, maana si hivi bure bila sababu sijui. Yani siwezi kudhibitisha kwa sababu kwanza ile klipu sijaiona. Lakini ni baba yake mzazi ndo anasema juzi alitabiri kwamba watakufa maaskari na kweli wakapigwa radi. Sasa sijajua kweli kuhusu hilo.